Kwako Kaltun.
Asante sana. Huyu ni mwenzangu, mwanahabari mwenzangu Fatma Bugu kutoka kaunti ya Mombasa, ambapo tu anaangazia mengi tu kuhusu ukatili wa polisi wakati huu wa COVID-19, wakati ambapo ruksa ya usiku ile kafyu inatekelezwa na visa vya dhuluma ambapo vimeweza kuongezeka katika kaunti hiyo ya Mombasa. Umeweza kuona wanaharakati wanazungumzia tu suala hilo na pia baadhi ya watu ambao wamepoteza wapendwa wao katika hali ya kutatanisha. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia awali, hii leo katika NTV Sasa tutakuwa tunazungumzia swala zima ambayo anafungamana na ngozi, na katika swali letu tunauliza, je, wewe hutunza vipi ngozi ya uso wako? Je, wewe hutunza vipi ngozi ya uso wako? At Nuru AbdulAziz, at NTV Kenya, at NTV Sasa, alama reli NTV Sasa. Na sasa nimewadia wakati wa kumpisha Nuru ambaye ametembelea sehemu fulani tu katika mtaa wa Westlands. Kuna wageni katika upande huo, atakuwa anatupasha mengi tu kuhusu, aweze kutupatia siri. Nuru? Bila shaka samahani mtazamaji kwa hitilafu hiyo tu kidogo ya sauti. Tutakuwa tunaungana naye Nuru AbdulAziz ambaye yuko katika mtaa wa Westlands. Ametembelea tu wageni fulani kule, watakuwa wanatueleza tu sura nini, siri ya jinsi ya kutunza sura, hasa ngozi ambayo inahusu wanawake ambao mara nyingi wanapenda tu kujua umepaka nini, umpaka nini, basi vitu kama hivyo. Tutakuwa tunapewa siri hapo baadaye na Nuru na wageni wake katika eneo hilo la Westlands hapo baadaye. Mtazamaji, pia katika kaunti ya Nakuru hapo baadaye tutakuwa tunazungumza na Bridget Ngana ambaye pia atakuwa anazungumzia mada yetu ya siku. Pia katika kaunti ya Uasin Gishu, mji wa Eldoret, Lois Wangoi atakuwa anazungumzia mada yetu ya siku kuhusiana na swala zima inayofungamana na ngozi ama sura, ngozi yetu ya mwili, ambapo hapo baadaye tutakuwa tunaungana nao hapo baadaye tu waweze kutupasha mawili matatu kutoka kaunti ya Nakuru, Uasin Gishu. Lakini kabla ya hapo kuwakaribisha Bridget na kutoka Nakuru, sasa twende turudi katika maeneo ya Westlands, nimpishe Nuru aweze kutupasha mengi tu kuhusiana na mada yetu ya siku hii.
Nam, shukran sana Kaltun Jamo ukiwa katika studio hapa Nairobi. Hapa tu leo tumekuja nje kidogo tu tukuonyeshe mambo yalivyo, haswa hali halisi katika maeneo haya ambapo watu huja kusafishwa uso, kutengenezwa ngozi au hata kukandwa ili kunyoroshwa kidogo. Sehemu hii inaitwa Skin Soul katika mtaa wa Westlands. Mtazamaji, iwapo unaungana nasi, tunaangazia tu afya ya ngozi na haswa tunaguzia uso. Ni vipi unaangazia uso wako? Ni vipi unafanya uchunguzi popote pale ulipo? Ni mambo yapi ambayo umesoma kuhusiana na ngozi ambayo unatekeleza aidha ukiwa nyumbani au ukija katika maeneo kama haya ili kusafishwa uso? Tumekuuliza swali, je, wewe utunza vipi ngozi ya uso wako? Je, wewe utunza vipi ngozi ya uso wako? Wasiliana nasi @Nuru_Abdulaziz, @NTV Kenya, @NTV Sasa, na tutaangazia baadhi ya maoni yenu hapa. Nina mgeni wangu ambaye pia nimemtembelea, tutasema mimi kama mimi ndo mgeni sasa, anaitwa Domiana Mwangangi, mtaalamu wa ngozi. Karibu sana, na tunaona kwamba tayari umeshaanza kufanya mambo tu hapa kwa mteja wako. Labda tueleze tu ni yapi ambayo unaangazia sasa, kabla ni tuangalie yani hasa watu hufanya nini pale nyumbani.
Kama vile mmesikia, mi ni mtaalamu wa ngozi, jina yangu ni Domiana Mwangangi, Skin Soul Westlands. So leo tunaangazia vile tunaweza kunyorosha ngozi yetu ikuwe salama ama ikuwe nyororo kabisa. Ila kila mwanamke ama kila mtu tu anataka kukaa vizuri, anataka kukuwa na uso mzuri.
Hivi sasa unafanya nini hivyo?
So sasa nilikuwa napanguza tu nikiosha, So hii ni kama cotton wool, but sasa hii ndo tunatumia. So hii inafanya mteja bado a relax.
Aha. Hii ndio wengi wanatumia kama wipes, eh? Lakini ni kubwa na ina kubwa ama ni naona.
No, hizi si but hizi si wipes, inakuja kama iko dry, it's not a wipe.
Aha. Aha.
Ni kitambaa tu but ni disposable. Kwa hii msimu ya corona tunatumia tu hii moja na tuna dispose.
Aha, aha. Aha.
Kwa hivyo hii ni disposable towels yenye unatumia kwa mteja mmoja then unatumia kwa wengine.
Aha. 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 Aha.
Kwa hivyo tunaanza na kuosha tu.
Kabla tuanzie huyu vizuri, tunaona kwamba hii ni njia yako ya utaaluma tu, yani ya kuangazia jinsi ya kusafisha uso. Kabla mtu amue kuja hapa, pale nyumbani kuna mtu ambaye anataka tu labda kutengeneza uso wake ili at least unyooke kabla ya kuja mahali kama hapa. Mtu anafaa kufanya nini haswa?
Kabla mtu akuja hapa anafaa kujua ni nini anafaa kutumia. Kuna sabuni za kuosha ambazo zinakuja na vile mtu ngozi yake vile iko.
Mhm. Aha.
Kwanza tunaanza kujua ngozi yangu ni type gani kwanza mwanzo.
Mhm.
Ndio maana unafaa kwenda kwa mtaalamu akuambie ngozi yako unafaa kuosha nyumbani na cleanser ya oily skin kama uko na oily skin.
Mhm.
Kama uko na dry skin unafaa kwenda kwa mtaalamu akuambie skin yako ni oily skin.
Mhm.
Kwa hivyo nyumbani unaosha na products za oily skin.
Mhm. Mhm.
Lakini si kuosha na kipande tu.
Mhm. Kuna wale wanakuambia ukitumia sabuni ya kuoga ama kipande pia ni sawa tu, bora umesafisha uso.
Ama sabuni ya kuosha. Ni sawa lakini sasa si sawa kwa sababu sasa kuna ngozi tofauti tofauti na ukiosha na kipande inaharibu zaidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna mwenye bado ni young enough yenye kipande msumbui, lakini kuna mahali mtu amefika age skin, you need to use a cleanser that is helping you not to get age.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ama mtu ako na shida ya acne yenye ile kipande bado itaharibu skin yako zaidi. Kwa hivyo unafaa kujua ni gani hasa anafaa kutumia, ni sabuni gani, mafuta gani nafaa kupaka kulingana na ngozi yangu.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm. Like mbali na labda kusafisha kule nyumbani, kuna umuhimu wa mtu kuja hapa na labda mara ngapi, labda kwa mwezi, miaka?
Yeah.
Aha.
Kuna umuhimu sana kwa sababu hapa tunakuja kwanza tunakuangalia ngozi yako inakaa aje, inahitaji nini.
Mhm. Mhm.
Alafu hapo tutakuleta hapa, kunaona kuna hii machine, kuna products zenye zinatumika kwa professional cabin.
Mhm.
Yaani tukikuangalia tutajua kama uko na shida ya ngozi ya acne, then ukiwa pale nyumbani hauwezi osha tu na upake mafuta na ipone.
Mhm. Aha.
Lakini ukikuja hapa tukiangalia tujue uko na acne, tutaweza kutumia products na machine zitakusaidia hiyo ngozi ya shida ya ngozi inaitwa acne iishe ama ipone.
Mhm. Aha.
Kuna bado wale wamekuwa affected na bleaching, after bleaching effects.
Mhm.
Wale wanakuja sana wamechomeka.
Aha, aha.
Wakikuja hapa wakioshea nyumbani bado watapata usaidizi.
Mhm.
Wakikuja hapa tutawaambia madhara ya kuchoma ngozi na sasa tutawatreat ndio skin irudi kawaida.
Mhm.
Kwa hivyo sasa umuhimu wa kuja hapa ni muhimu kama wenye wako na shida tofauti tofauti.
Aha, aha. Kwa hivyo mimi kama najua sina shida, si lazima nije hapa.
Ni lazima bado kwa sababu skin inapata dead skin yenye unapatanga every 3 weeks you get a new skin.
Mhm. Mhm.
So after 3 weeks you will need to exfoliate your skin.
Aha.
Na pale nyumbani huwezi ukasteam, huwezi una mashini ya kusugua vizuri. Kuna ile whiteheads na blackheads ambazo zinatokea kwa mapua, zingine zinatoa kwa chin.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kuna ile umuhimu kukuja hapa, tutatumia mashini ya kuzitoa kabisa ndio ngozi yako ikuwe nyororo. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kukuja hapa once per month kama skin ngozi yako haina shida yoyote.
Mhm. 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 Umesema kwamba kuna dead skin, lakini kuna wakati pale nyumbani unaambiwa tumie tu scrub, ukifanya hivi itaondoka. Kuna tatizo?
Hakuna tatizo, lakini kuna ile inaitwa whiteheads and blackheads zenye zinakuja sana sana sana, watu wanajua kama mafuta, lakini tunaita whiteheads and blackheads yenye ndani iwezi toa na ile kuscrub tu.
Aha. Mhm.
Kuna hiyo machine tutaona hapa leo vile tunaivuruta tunatoa uchafu mingi yenye inakuja kwa sana sana kwa mapua na chini ya lips.
Mhm. Mhm. Aha.
Yeah, inatoka hapo. So hiyo ukikuja tutaweza kukutolea vizuri.
Mhm.
Na pia kuna ile dead skin yenye ambayo ukitoa na ile scrub nyumbani haijatoka kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hapa kuna ile muhimu tunaitayarisha, tuna steam, tunaweka different types of scrub yenye nyumbani huwezi kutumia, yenye bado wacha tu kutoa hiyo ngozi, lakini ina brighten your skin ukitumia mashine.
Mhm. Mhm. Aha. Aha. Naam.
Bado kuna muhimu bado.
Aha, naam, shukran sana mtazamaji, tunaenda mapumzikoni. Tukirejea tu tutakuwa tunaangazia kuhusiana na kusafishwa uso haswa katika eneo hili. Umeelezwa kwamba ni bora kusafisha nyumbani, lakini ni bora zaidi ukija hapa kwa mtaalamu wa kusafisha uso. Usiende mbali mtazamaji, narejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Working together today, it is creating opportunities for a lifetime of happiness. The future is bright because you can always bank on family. Family Bank, with you for life.
To get a Pondi by Awiko, dial star 812 star 802 hash. Skiza na Nation.
Where else can a sun rise and buckets fall? Where else can one big man carry a whole city's dream? Philly's finest. Where else can one team represent BK to the fullest?
Brooklyn in the house.
And where else can a whole league look to take the throne?
Hi, Mom. Don't hi mom me.
Unafanya?
Namwekea Mr. Richard chai.
Amevunjika mikono.
The two of you have been dating for the longest while, to the point that you're practically living in sin. Why don't you just make it legal? Soon. How about you get married in 7 days?
Nakwambia ushajichimbia kaburi usikie.
No? Who are you cheating on my son with?
This is my friend, Max. Max?
Hello.
Beat sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
You did the most horrible thing a person can do to another. Aside from breaking my heart, you destroyed my family.
I didn't know what I was doing. You already know this.
Please, Mark, you're hurting me.
And this is nothing compared to what I'm gonna do to you if you keep poisoning your boyfriend's hat.
You are the best thing that ever happened to me.
You are crazy. What are you saying?
Then I'll repeat it. You're both taking advantage because Miguel is gone. And now Luciana's making sure that she keeps the boss to herself.
The only greedy one here is you.
You two are unbelievable.
Along came love in association with Nivea Body Lotions.
Review your beautiful this beauty month with amazing discounts of up to 30% off 400 ml Nivea body lotions in participating stores near you. Enjoy discounts galore with Nivea. Be you, be beautiful.
Try Panadol Advance for relief from headaches, body aches, and fever. With Panadol's Optizorb formula, the tablet gently breaks down in the stomach, quickly absorbs, and starts providing pain relief in 15 minutes. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance.
Unaungana nasi unatazama NTV Sasa, na hii leo tunaangazia afya ya ngozi. Hapa nilipo ni mtaani Westlands katika Skin Soul, ambapo hapa pia tuna mtaalamu ambaye anatusaidia tu kuangazia namna ya kutengeneza au kuchunga afya yako au haswa ngozi yako, jinsi ya kutunza ngozi. Tumekuuliza, je, wewe hutunza vipi ngozi ya uso wako? Je, wewe hutunza vipi ngozi ya uso wako? Tunaelekea kule kwa Bridget Ngana Nakuru, ambaye pia atakuwa anazungumzia tu swala hili. Bridget Ngana, umetuandalia nini?
Na asante sana Nuru. Na mtazamaji, wajua kwamba kiungo kikubwa mwilini mwako ni ngozi, na afya ya ngozi ni jambo muhimu sana hasa kwa kina dada. Na hii leo niko katika eneo fulani hapa Nakuru, ni jaribu kuonyesha watazamaji jinsi wanadada wa Nakuru wanaweza kutunza hali ya ngozi ya uso, na niko na mwanadada hapa anarembeshwa. Utajiunga nasi kwenye NTV Sasa. Majina yako na utueleze tu nini ambacho inafanya unaweza kulinda afya ya ngozi yako ya uso.
Kwa majina naitwa Margaret Maina, na mimi kama mwanamke, utunzaji wa ngozi yangu haswa wa uso ni muhimu sana kwa ile ina boost my self confidence kama mwanamke. Kuna zile utaratibu mimi huzifuatilia kila siku asubuhi na kuna zile nafuatilia jioni, kwa sababu vile vipodozi navyovitumia mchana inaweza nisipoziosha uso yangu jioni Inaweza kuclog pores zangu na hivyo kunipa vitu kama vile chunusi ama acne. Kila siku asubuhi napoamka naosha uso wangu kwa maji baridi na natumia sabuni ambayo haina it's not perfumed, haina ile marashi, kwa sababu kila mtu ana ngozi tofauti. Kuna ngozi aina tatu na ni muhimu sana kuweza kujua ngozi yako ni aina gani.
Ni siri ya urembo ni nini kwako sasa? Kwa sababu pia unajua kila ambapo tunavyoendelea kukua ama kuzeeka, pia zile mbinu ambazo tunatumia kutunza afya ya ngozi ya uso ni tofauti. Wewe kwa sasa unafanya nini kando na kuosha uso mara mbili?
Cha kwanza kabisa ni kukunywa maji mingi. Maji ina ile uwezo ya kuflush out tunaita toxins ama sumu kwenye mwili. Cha pili kabisa ni kukula vitu za mboga mboga, zile ambazo pia kama kuna zile green juices once in a while.
Unakunywa.
Yes.
Unazungumza kama mtaalamu wa ngozi, tueleze tu pengine siri saa hii. Naona hujapaka chochote, lakini ngozi yako bado inang'aa. Ni nini ambacho umepaka kwa sasa?
Kwa sasa ni apart from kuosha uso, nimepaka serum ambayo inaweza kuhydrate, umuhimu wake ni kuhydrate uso ama kulock in moisture ili kuzuia ngozi kukauka sana. Na sunscreen. Sunscreen ni kitu muhimu sana ambayo watu wengi wanasahau kwa sababu ile miale ya jua inaweza kuathiri sana ngozi yako kama mwanamke. Yes.
Haya, tuko na mtaalamu mwenye anamrembesha rembesha kujipodoa. Majina yako tafadhali, na wewe pia unafanya kazi na uso ya watu wengi, wanadada wengi. Ni nini ambacho unazingatia ukifanya kazi yako?
Kwa majina naitwa Agnes Nyaboke, mi ni mtaalamu wa urembo hapa Taiboke Makeup Studio Nakuru. Sana sana utapata wanawake wanakuja wanatuuliza ni nini tunaweza fanya sura yetu iwe laini, lakini naweza taka kwanza niwaeleze kwamba kila mtu ana skin tofauti tofauti. Kuna mwenye ako oily, sana sana mwenye ako na mafuta mingi kwa uso huwa anakuwa na breakouts. Na kuna pia wenye ambao wako dry skin wanakaa patchy, na pia kuna wenye wako na normal skin. So kwa hawa wanawake wote kuna kwanga na products tofauti tofauti unaweza pata kwa supermarket za kufanya facial. So sana sana tuna recommend products kama maybe St. Ives, which is iko affordable kwa wanawake na pia inaweza saidia kufanya hiyo routine kila siku. Baada ya kupaka makeup inasaidia pia kutoa hiyo makeup na kufanya skin ikuwe mzuri.
Siri ya urembo ukimalizia.
Siri ya urembo number one ni kutunza nini ngozi yako, and then na pia ni kujipenda. Na kama wajipenda utatunza skin yako, na pia bado naweza pia advocate for makeup. Yeah.
Asante sana. Nimeelezwa na mwelekezi wangu pia kama hatuna muda, lakini kwa sasa haya ni baadhi ya njia ambazo kina dada hapa kaunti ya Nakuru wanatumia kujirembesha na kuhakikisha kuwa afya ya ngozi ya uso yao iko laini na inametameta. Na pia wamesema siri ni kujipenda na kujiamini. Nafikiri chochote ambacho kinafanyika kwa miili yetu lazima ianzie ndani ili ndio iweze kuonekana kwa upande ya nje. Mimi mwenyewe najipaka tu mafuta kama kawaida, na natumai kwa nikitoka hapa ndapata siri 2 1 3 kutoka wanadada hawa, wanieleze pia vile naweza imarisha ngozi ama afya ya ngozi yangu. Lakini kwa sasa nawarusha katika kaunti ya Uasin Gishu, pale mwanadada mrembo sana Lois Wangoi anaweza kuendelea na mada hii ya leo. Lois.
Asante sana mwenzangu Bridget Ngana kutoka kaunti ya Uasin Gishu hapa mjini Eldoret. Tunataka kutangamana na baadhi ya kina dada ili waweze kutueleza wao wanatumia mbinu gani ama wanatumia njia gani kuhakikisha kwamba ngozi yao ya uso inaimarika na inakaa sawa sawa. Kumbuka ngozi ya uso ama sehemu ya uso huwa ni muhimu sana kwa kina mama na vile vile kina dada, manake hapo ndio mtu akikuangalia kwanza anakutana napo na anaangalia ikiwa panapendeza au kama kuna marekebisho kidogo. Pengine tuanze na wewe, tusonge hapa tu. Tuambie jina lako kwanza.
Naitwa Faith.
Faith, utatueleza wewe uso wako unatumianga nini? Kuna njia fulani ukiamka unapaka nini ama mafuta gani ama unatumia mbinu gani kuangalia ngozi ya uso wako?
Mi nikiamka asubuhi mi huosha uso tu, alafu napaka Vaseline na harakisha natoka mbio mbio tu. Hiyo time ya kupaka extra things I don't think niko nayo. Yeah, so I just apply Vaseline. Sorry, na apply Vaseline alafu natoka. Yeah.
Na pengine kunao wanaohoji lazima uso upake kitu fulani, kama ni mafuta pengine ya kupaka usiku yanaitwa night cream, nasikia kuna nyingine wanapaka hapa kwa macho, eye cream, vitu kama hivyo. Je, haswa sehemu ambazo ni nje ya miji mikubwa mikubwa watu wanazingatia? Na je, kama ni la, kwa nini?
Labda wengine wanaweza zingatia, lakini kwangu mimi nimejipaka Vaseline kwa muda mrefu, so sioni haja ya kujipaka night cream. Kama ni kuzeeka tu tutazeka wote mara moja, kama tutaparara tutaparara wote. Sasa sioni haja ya kujipaka Vaseline, ya kujipaka night cream, eye cream, bado tu tutazeeka. So ni sawa tu mtu akijipaka Vaseline kwa sababu urembo si makeup. Yeah, urembo inakuja tu. Yeah.
Asante sana. Pengine tupate mwingine. Mrembo karibia hapa. Tueleze wewe unatumia mbinu gani kutunza uso wako? Je, ni kama huyo ambaye ameondoka amesema yeye hafuatilii vitu vingi, kama ni kuzeeka tutazeeka tu.
Mimi nikiamka asubuhi naoga tu nawa na maji, alafu mi huwa na avoid sana kutumia sabuni kwa sababu ukitumia sabuni sana kwa uso wako, alkaline na pH level zina change. So na nawa tu na sabuni, alafu napaka serum ya a day serum at least to moisturize, alafu na imetosha, imetosha. Situmii night cream, situmii anti wrinkles, situmii chochote.
Na pengine kunao ambao wanahoji kwamba kama wewe ambao unatumia hivi vitu vyote inaboresha ngozi ya uso zaidi. Ukiangalia ni kweli, na pengine unapoacha kufuatilia haya mambo yote unakuwa na matatizo ya ngozi ya uso.
Sana sana kenye huwa natumia ni mask, hizi mask za kujitengenezea kwa nyumba which are very natural. So zinaboresha as long as you're using natural inaboresha, but ukitumia zenye ziko na kemikali I don't think itakuwa tu better kidogo, alafu after some time una notice uso yako inaharibika zaidi. Yes. So kama utatumia, kama lazima utumie, tumia natural remedies. Yes.
Ukisema vitu ambavyo ni natural, kwa mfano vitu ambavyo unatumia.
Kwa mfano nyanya, nyanya ni nzuri sana kwa uso. It has very nice juices, alafu iko na alkaline nzuri na ina smoothen uso. Juice ya carrot na ndimu, yeah.
Asante, asante. Ni baadhi ya maoni ya warembo kutoka hapa. Kuna ambaye anasema yeye hazingatii mikakati mingi ama mambo mengi akiangalia afya yake ya ngozi ya uso, ila kuna mwingine ambaye tumepata vile vile anasema anaangalia mengi tu. Pengine nikirejesha upande kwako Nuru, swali ambalo ningependa pengine uweze kutuulizia hapo. Kuna ambao wanasema ikiwa una ngozi ambayo ni nyeusi kidogo inakuwa ni rahisi kuitunza ikilinganishwa na kina dada ambao ni weupe, kwa kizungu tunasema light skin. Je, ni kweli?
Naam, shukran sana Lois. Mtazamaji, umesikiza tu maoni ya mabinti hao, wengine wanasema ana haja ya kupakapaka mafuta. Amezungumzia Dumiana amezungumzia swala la kupaka eye cream. Nasikia kuna eye cream, sijui kuna night cream. Yeye anasema akipaka Vaseline asubuhi akishosha uso, basi mambo yako sawa.
Kuna ile kuboresha kabisa, na kuboresha unataka uso ikiwa imenyoroka kabisa. Kuna eye cream ndio iko, kwa sababu kuna wale wako na shida ya chini ya macho inakuwa nyeusi. Kwa nini inakuwa nyeusi? Juu ya jua, labda ametumia products zenye ni strong sana kwa macho, then inaenda ngozi inakuwa nyeusi kabisa. So ndio maana tuko na eye cream na tuko na eye mask pia. Yeah, tuko na eye mask na tuko na eye cream. Kwa hizo
Tofauti yake sasa ni nini na hiyo mask na cream?
okay, kuna cream na mask. Mask unaweka kila twice a week. Cream unaweka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. So hiyo tu mask inasaidia hiyo mahali imekuwa nyeusi hapo chini ya macho kukua nyororo na ku lighten, ku brighten. Yeah, kutoa hiyo weusi. Yeah.
Na kuna mafuta nimeona ni kama unapaka, sijui ni mafuta, sijui ni cream. Hebu tueleze, umekuwa ukimpaka baada ya kum.
Yenye nimepaka ni cleanser, ni cleanser yenye iko milky cleansing cream.
Aha. Aha. Aha.
Kwa sababu skin yake ni sensitive, siwezi tumia sabuni tu.
Aha.
Nitatumia sensitive cleansing cream.
Aha.
Sitatumia sabuni yenye iko ash kwa skin yake kwa sababu nishaona ngozi yake iko nyororo na iko sensitive.
Aha. Aha.
Ndio maana nimetumia hiyo cream.
Aha.
Alafu tena ndarudi tena ni cleanse tena mara mbili.
Cream hiyo cleanser tu bado.
Hiyo cleanser bado kwa sababu alikuwa na makeup kidogo, alikuwa amepaka asubuhi, na ndio hiyo makeup kabisa itoke, kwa sababu makeup ikikaa kwa ngozi inazehesha.
Aha. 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 Aha.
Makeup ikikaa kwa ngozi sana, wenye wanalala na makeup wanaharibu ngozi yao.
Na kuna wale wanalala na makeup pia. Aha. Mhm.
Yeah? Kwa sababu ikikaa ina block the pores.
Aha.
So your skin will not behave kawaida.
Aha. Na aha.
So ni muhimu sana jioni unatoa your makeup kabisa. Sorry.
Aha.
Unaitoa kabisa kwanza, una massage like your cleaning kabisa ndio itoke.
Aha.
Na sasa kwa sasa hivi kuna hiyo steam tunaweka hapa ndio iweze kutusaidia kuosha uso yake inyooke kabisa.
Aha, na hiyo pamba unaweka,
Ndio izuie hii isiende kwa macho kabisa.
aha, ina joto?
Iko na joto.
Aha.
Ndio maana tumeiweka pamba hapa ndio izuie macho yake isichomeke.
Aha. Kazi ya hiyo steaming labda tueleze tu.
Steaming ina soften skin.
Aha.
Ile ngozi tulisema dead skin inatokanga after every 3 weeks.
Mhm. Mhm.
Kwa kusteam hivi inafanya skin ikuwe soft.
Aha.
Yeah, to prepare the skin for exfoliation.
Aha. Naona unamsugua kabisa hadi kwa shingo hivi.
Saa ile tunaosha uso, uso si hapa tu peke yake. Saa ile unaosha uso, unaosha mpaka kwa shingo yako na hapa hivi.
Aha. Aha.
Ndio maana kama kuna dead skin inatoka mpaka hapa.
Mhm.
Pali inaonekana ukivaa nguo inaonekana hapa.
Ehe, ehe.
Kwa hivyo facial ni mpaka hapa, si hapa tu uso peke yake.
Aha. Aha. Na tukirejelea kwa wale ambao wanatumia makeup, umesema kwamba mtu hafai kuacha kulala nayo haswa asikae nayo kwa muda mrefu. Labda kuna wale ambao wanapaka kila siku, labda masaa kadhaa kwa siku.
Kwamba wenye wanakaa na makeup sana, makeup ikikaa sana kwa uso ama ukitumia kwa siku mingi itazeesha ngozi lako.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo mpaka uregulate. Siku nyingine unakaa bila makeup, siku zingine unakaa na makeup, lakini usiweke kila siku.
Mhm.
Na ukiweka una make sure umeosha kabisa, umeosha clean.
Mhm. Mhm.
That's why nime double cleanse. I've cleansed twice.
Mhm. Mhm.
Kutoa kabisa ile makeup kama alikuwa nayo, kama kuna uchafu yoyote.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Aha. Hii kucleanse labda inachukua kama muda gani?
Inachukuanga dakika kama like less than 2 minutes ama 3 to 4 depending.
Mhm.
Kama alikuwa na makeup mingi itakaa dakika 5 hivi.
Aha. Aha. Na labda pale mtu nyumbani anapotaka kutoa makeup, kuna mambo, kuna labda bidhaa fulani ambayo anafaa kutumia, unafaa kutumia mafuta yoyote ile kusafisha uso ama wakati anafaa kutoa makeup, kuna bidhaa ambazo muhimu zinafaa kutumika?
Muhimu kabisa anayotumia ni cotton wool, lakini si wipes.
Aha.
Si wipes. Wipes yenyewe inakuja na chemicals na other products. Yenye for example kama uko na sensitive skin, hiyo wipe yenyewe itaharibu ngozi lako.
Aha. Mhm. Aha.
Lazima utumie cotton ama a disposable like this and a cleanser.
Aha.
Cleanser yenye sasa ambayo inaambatana na ngozi yako.
Aha.
Na uoshe na maji kabisa. Si ile tu unatumia wipes na uoshi, unafaa kutumia cleanser na uoshe na maji kabisa itoke, makeup ndio itoke kabisa.
Mhm. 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 Kuna wale ambao labda atakutana nawe aone ngozi yako kidogo nyororo, akuulize unatumia nini, na aamue anataka kuiga na yeye pia atumie kama hiyo ambayo unatumia, bidhaa ambayo unatumia wewe katika uso yako, itakuwa ni sawa?
Haitakuwa ni sawa kwa sababu ile mtu ananiuliza ngozi yako hii inakaa vizuri Domiana, nataka yenye unapaka.
Mhm. Mhm.
Ngozi yangu inaweza kuwa ni normal skin na yake ni oily skin.
Mhm. Aha.
Ukienda utumie chenye mimi natumia, haita pale haita work kwa sababu we have different skin tone, skin types.
Aha. Aha. Aha.
So utaenda utumie ile nimekwambia natumia, lakini haita work.
Aha.
Lazima uende kwa mtaalamu akwambie ngozi yako ni hii, unafaa kutumia 1 2 3.
Aha.
Yeah.
Unachanganya nini hapo?
Hapa niko na powder ambayo yenye ni scrub. Sana sana watu wamezoea ile scrub yenye iko na granules, lakini ukiangalia vizuri ni powderish, yeah?
Aha. Aha. Aha.
So naenda kuichanganisha na maji ingine hapa yenye ambayo si maji kabisa, lakini ni ya sensitive skin ya kufanya to calm the skin.
Aha.
Kwa hivyo nikitengeneza hii powder ndaipaka ndio ikuwe scrub yangu.
Aha.
So naenda naweka kidogo. So hii naitengeneza sasa ni scrub, lakini haina granules kwa sababu uso yake saa ile nilifanya skin analysis niliona uso yake ni sensitive.
Aha. Aha. Aha.
Ndio maana situmii ile scrub iko na granules, kwa sababu nikitumia ile iko na granules nitaharibu.
Aha. Aha. Kwa hivyo pale mtu nyumbani pia anaweza kutumia tu hii hatua moja kwa moja akitumia nyumbani, atumie hivyo cleanser, akimaliza atumie na steaming, labda aweke maji, labda tueleze mtu anaweza fanyaje pale nyumbani.
Ni ile. Unaweza fanya mini facial from home. Kwanza unaosha na cleanser ukiwa nayo na cotton wool ama disposable towel au kitambaa tu yoyote, lakini ikuwe tu ni panel kama ile kama ya kuosha watoto wadogo ile.
Mhm. Aha.
Unaosha na cleanser na unaosha mara mbili kama ulikuwa na makeup.
Aha.
Alafu kuna ile kuchemsha maji, kuna steamers kidogo unaweza nunua, ama unaweza weka maji kwa beseni na alafu ujifunikie kidogo ndio iweze kusteam.
Aha. Aha.
Alafu saa ile una steam kama uko na hii mask scrub, it's very mild, eh.
Mhm. Mhm.
Unapaka alafu unangojea tu una steam kidogo, alafu sasa ambao Sugua tu uso wako polepole.
Kuna wale ambao wanasema kwamba usiku ni bora kupaka mafuta, wengine wanasema usilale kama umepaka mafuta kwa uso. Gani sawa yani?
Usiku ni bora kabisa kwa sababu saa ile you're not busy moving around. Ukipaka kama ni serum ya kutengeneza uso wako itafanya kazi vizuri kwa sababu umetulia, umelala. Hiyo mafuta itafanya kazi vizuri, na usiku ndio muhimu ama ndio time nzuri sana ya kuweka moisturizer. Usiku asubuhi utaamka ngozi yako imenyoroka vizuri.
Aha.
Yeah, kwa hivyo usiku ndio muhimu.
Aha. Na kuna wale ambao kwa sasa unaona tuna mafuta mengi madukani pale, kuna wale ambao wanachanganya wenyewe aina tofauti tofauti, wengine wanasema mafuta halisi, wanachanganya aina tofauti tofauti, wanakuambia utumie kwa uso. Ni sawa kwa sababu unasema wanazungumzia mambo ya virgin oil. Wengi sana sasa hizi wameiga ama wameanza kuingia katika kutumia bidhaa kama hizo.
Unajua vizuri ni mtu akiwa mgonjwa anaenda kwa mtaalamu. Ukiwa na ugonjwa unaenda kwa mtaalamu wa masikio, mtaalamu wa macho, unaenda pahali kwa mtaalamu anakwambia. Kila mtu saizi kwa mtandao atafanya mambo mingi, lakini vile naweza ambia watazamaji, enda kwa mtaalamu. Mtaalamu atakwambia vizuri ni nini ambayo unaacha tumia hii na kwa nini nakwambia hivyo na niko na proof.
Naam, tukimalizia tu labda wasia wako wa mwisho kuhusiana na utunzaji wa ngozi.
Hey. Nasema tuchunge ngozi kwa sababu ukikosa kuchunga ngozi, ngozi ndio the biggest organ or the big organ. It needs a lot of attention. Inataka tukunywe maji, tukule. Naweza kupatia mafuta mingi kabisa, lakini kama ukuli vizuri then ni zero work. Kwa hivyo tukule vizuri, tuende kwa mtaalamu akwambie ni mafuta gani unafaa kupaka, vile unafaa kuosha. Kuja hapa tukuoshe vizuri kiutaalamu na ukule vizuri na ufanye exercise.
Naam, shukran sana Dumiana Mwangangi ambaye ni mtaalamu wa ngozi. Mtazamaji, shukran sana kwa kujumuika nasi. Natumai kwamba umepata tu fahamu wa jinsi ya kusafisha au kutunza ngozi yako. Mimi hapa nimepata angalau kidogo. Mimi ni ule wa sabuni, mafuta, ondoka, nenda zako. Naam, natumai kwamba umefahamu. Ni hayo tu kwa sasa. Shukran sana, na baada ya muda usiokuwa mrefu utapata taarifa zetu za saa 7 kamili kwa lugha ya Kimombo. Shukran.